Ni kweli kabisa, watu wengi walitamani sana siku moja Rayvanny pamoja na Fayma warudiane, na kuna sababu mbalimbali ambazo zilipelekea watu watamani hiwe hivyo. Kwanza kabisa, namna ambavyo Rayvanny alikuwa ametulia na Fayma toka mwaka 2016, 2017 hadi 2021, watu wakasema hakuna kapo ambayo ilikuwa inawapendeza kama kapo ya Rayvanny pamoja na Fayma. Lakini pia Rayvanny ni msanii, lakini kipindi kile ambapo yupo na Fayma ni mtu ambaye alitulia sana, alikuwa hana makuu. Hivyo watu wakasema kuachana kwa Fayma pamoja na Rayvanny ni pigo kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo hatukutarajia wala kutegemea. Rayvanny pamoja na Fayma waliachana mwanzoni kabisa 2021, na mpaka pale mawasiliano yao hayakuwa mazuri kabisa. Lakini kwa upande wa Fayma alikuwa yupo single na hakuweza kupata mwanaume yeyote, lakini kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanaendelea pale. Kuna fununu zilisema kwamba Fayma anatoka kimapenzi na Ibra, lakini hilo ni jambo ambalo lilikuwa halina ukweli ndani yake. Kwa upande wa Rayvanny, Rayvanny alisonga mbele na akapata mpenzi mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Paula na Rayvanny walidumu muda mrefu sana kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu mwanzoni kabisa. Lakini sasa hivi kuna viashiria vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba sasa hivi Paula pamoja na Rayvanny hawako pamoja tena, na badala yake Rayvanny amerudi nyumbani, amerudi kwa Fayma na mahusiano yao yako vizuri kabisa. Of course kuna video mbalimbali ambazo tumezikuta moja kwa moja kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Paula ambazo amekuwa akiziposti hivi karibuni, na hizi video namna ambavyo anaziposti watu wengi wanahisi kwamba huenda anakuwa kama anamkomoa, amekuwa kama anamkomesha Paula, kwa sababu Paula kipindi kile ambapo yupo na Rayvanny na yeye pia alikuwa anafanya hivi hivi, anaposti video mara kwa mara, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mpira umehamia kwa Fayma. Fayma amekuwa akiposti video kuanzia siku ya juzi, siku moja kabla ya Pasaka, lakini pia ilikuwa ni birthday ya mtoto wake ambaye ni Jaden. Jaden anatimiza miaka 5. Hivyo Fayma amekuwa karibu kabisa na Jaden, na Jaden sherehe yake alifanyia kwenye hoteli ya baba yake pale Havana ambayo ipo hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Masana pale. Hivyo Fayma akapata nafasi nzuri kabisa kuonana na Rayvanny, lakini inasemekana kwamba hawakuishia tu kuonana. Rayvanny pamoja na Fayma waliishia kupiga picha, lakini inasemekana kwamba sasa hivi Fayma anashinda pale Havana mara kwa mara. Hii ni kiashiria tosha kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana. Na ukitaka kuamini hili, kuna picha, kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha wawili hawa wapo karibu kabisa na wapo katika huba, wapo katika mahaba mazito kabisa. Hili jambo watu wengi wanajiuliza inakuwaje, mbona juzi tu Rayvanny alikuwa vizuri kabisa na Paula, na Paula alikuwa anamposti sana Rayvanny, inakuwaje mbona ghafla sana Rayvanny pamoja na Paula kuachana? Hili jibu limefurahisha watu wengi baada tu ya kugundua kwamba ni kweli Rayvanny pamoja na Paula hawako pamoja tena. Watu wengi sana tangu Rayvanny anaanzisha mahusiano na Paula, kuna baadhi ya watu walikuwa hawapendi kabisa, wanatamani hata leo hii Paula pamoja na Rayvanny waachane. Sasa ndo hivyo, Rayvanny hayuko tena na Paula. Rayvanny amerudi nyumbani, amerudi kwa Fayma, na Fayma anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Ukiingia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna picha mbalimbali, kuna vitu mbalimbali ambavyo anaposti na vinaashiria kabisa kwamba sasa hivi ni mwanadada mwenye furaha, ni mtu mwenye furaha na amani kabisa, na ni mtu ambaye anapewa mapenzi mazuri, na haya mapenzi moja kwa moja yanatoka kwa Rayvanny. Watu wanampongeza sana Rayvanny kwa kuwafurahisha, kwa sababu ni jambo ambalo mashabiki walikuwa wanatamani hata siku moja litokee, na hatimaye limetokea. Hatimaye leo hii Rayvanny amerudi mikononi mwa Fayma. Asante sana. Hapo chini niachie komenti yako, una maoni gani kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny pamoja na Fayma kurudiana, lakini una ushauri gani kwa mwanadada Paula? Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.